Haya, Mungu akutangulie. Yes.
Mheshimiwa Lissu nilikuwa pamoja na mawakili kadhaa, takriban tulikuwa zaidi ya 10, akiwemo tukiongozwa na Senior Counsel Mpale Mpoki na mawakili wengine. Shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa maombi madogo ya marejeo. Maombi hayo yalikuwa yamejikita kwenye kesi au maamuzi ya mahakama ya Kisutu kwenye kosa ambalo lilikuwa linamkabili Mheshimiwa Lissu ambalo linahusiana na mashtaka ya kutoa taarifa za uongo. Shtaka ambalo lingekuwa lina dhamana angekuwa nje, yuko ndani kwa sababu ya shauri jingine. Kwa hiyo leo tulikuwa tunakuja mahakamani kwa ajili ya kupinga maamuzi ya mahakama ya Kisutu ya kuficha mashahidi. Kwa hiyo tumekuja Mahakama Kuu kuihoji Mahakama Kuu inafikiri ni sahihi kwa mshtakiwa kuendelea kusikilizwa na shauri bila kuwaona mashahidi ambao wanataka kutoa ushahidi dhidi yake. Kwa hiyo kutokana na maamuzi ya hakimu Mhini, Mheshimiwa Lissu hakuridhika na yale maamuzi ya kusema kwamba mashahidi wasionekane, wasionekane sura zao, wasisikilizwe sauti zao, nyaraka zao, majina yao zifichwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu akatuelekeza kwamba yeye hayuko tayari kuendesha kesi gizani. Kwa hiyo tuje Mahakama Kuu kupinga maamuzi ya Mheshimiwa Mhini. Kwa hiyo tumekuja leo kwa ajili ya hilo. Na kimsingi mahakama imesikiliza. Imetusikiliza sisi, tumeleta hoja zetu kwamba ni kwa nini sio sawa kwa shauri kusikilizwa gizani. Kwa hiyo tumeeleza mahakama kwamba ni muhimu mshtakiwa aweze kuwaona mashahidi wanaomtolea ushahidi wake ili aweze kuangalia dimina yao au muonekano wao, namna wanavyojibu maswali na namna ambavyo wanatoa maelezo na ushahidi wao. Sio yeye tu, lakini kila mtu aweze kujua, kwa sababu mashtaka yanayomkabili ya kutoa taarifa za uongo ambayo yako mitandaoni, kila mtu kayaona, kila mtu kayasikia. Kwa hiyo tunafikiri kwa sababu kosa lenyewe sio kosa ambalo ni kubwa sana, ni kutoa taarifa za uongo ambazo mwisho wa siku serikali ilikuwa na option ya kuamua kukanusha hizo taarifa na kutoa ukweli wa taarifa, then maisha yakaendelea. Au angekuwa na uwezo kumshtaki kwa makosa ya madai akalipa fidia kama angemkuta ana hatia. Tumeshaona watu wengi sana wanashtakiwa kwa makosa ya namna hiyo ya kutoa taarifa za uongo. Lakini pamoja na kusema kwamba mashauri hayo hayakuwa ni serious kiasi hicho, bado viapo vya mashahidi ambao wanasema kwamba wanadai kwamba wametishiwa na watu au supporters wa Mheshimiwa Lissu, tumesema hivyo viapo havipo mahakamani, hamna ushahidi wa namna hiyo, hatuwajui, mahakama haiwajui. Ni kivipi mahakama ya Kisutu ilifika maamuzi ya namna hiyo kuwazuia watu ambao hawajulikani kutoa ushahidi? Kwa hiyo tukasema kwamba haikuwa sahihi, na tukaiambia mahakama kwamba kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki ya kusikilizwa ni ya msingi, na kusikilizwa ni pamoja na kuwaona mashahidi, ni pamoja na kuwauliza maswali, ni pamoja na mashahidi wao kujibu maswali ambayo unawauliza. Kwa hiyo kimsingi tumekuja mahakamani, na upande wa pili wameeleza na wenyewe wametoa hoja zao kwamba ni kwa nini hao mashahidi walindwe, lakini tumesisitiza kwamba wanapaswa kuonekana na mahakama na mawakili na mshtakiwa na watakao kuwa mahakamani, kwa sababu kama wanaongea kitu cha ukweli, sidhani kama kuna haja ya kuficha ukweli, lazima uweke wazi. Kwa hiyo tumeieleza mahakama juu ya hilo. Na lakini pia Mheshimiwa Lissu naye alipata fursa ya kuzungumza na kutoa taarifa namna ambavyo mawakili na yeye mwenyewe na watu wake tukiwa mahakamani namna gani tunaweza tukawasiliana na kupeana nyaraka. Kwa hiyo ametoa malalamiko hayo mahakamani kwamba bado anazuiliwa kuwasiliana na mawakili akiwa mahakamani, kubadilishana nyaraka ambazo nyaraka mahakamani mkiwa kwenye kesi tunaamini mshtakiwa anakuwa chini ya mahakama. Mahakama ndio inaamua nani amuone, apewe nyaraka gani, lakini pia ana haki ya kusikiza na mawakili hata akiwa mahakamani, sio magereza. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hizo hoja zote mbili za kwetu, lakini pia hoja hiyo ya kuwasiliana na mawakili, mahakama iliamua kupanga tarehe ya maamuzi ambayo imepanga tarehe 12 mwezi wa 8 kwa ajili ya kutoa maamuzi juu ya kwamba ni sahihi kuficha mashahidi au kutoficha mashahidi. Kwa hiyo sisi tunafikiri Mahakama itakuwa ina muda mzuri wa kufanya analysis ya kuangalia yote ambayo tumeeleza na kuona kama yana mashiko, na tumeiomba kwamba iamue katika upande wetu, lakini yenyewe itaamua, itapima kwa upande wake kwa kusikiza hoja zote mbili na kutoa maamuzi kwamba iwapo tuendelee na kesi gizani au tuendelee na kesi mwangani. Ni hayo tu.
Tunatupa ugumu kufanya kazi sisi.
Anasema kwa wanachama wenzako sasa unachukua video ya nini? Weka kamera yako chini uende. Kwendeni mnachukua za nini kama haiwahusu? Sepeni huko msisumbue.
Umekuja kusikia matokeo ya chama cha siasa.